Mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu tena. Ni katika wasaa mwingine Disemba mosi, siku ya leo pia, ambapo ni uzinduzi wa ile bodi maalum kabisa ambayo itakuwa ikihusu masuala mazima ya habari, hususan katika uandishi wa magazeti na vijarida mbalimbali. Mara baada ya jina la mwenyekiti kuweza kuteuliwa rasmi kabisa na rais wa taifa hili ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, namzungumzia Daktari Ali Mohamed Shein, na wajumbe tayari wamekwisha anikwa, waziri mwenye dhamana na wizara husika kwa maana ya Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, namzungumzia Mheshimiwa Rashid Ali Juma anaizindua rasmi kabisa bodi hii, na mengi yamepata kuzungumzwa hapa.
Sisi tuna jukumu kubwa la mwanzo la kutetea misimamo ya serikali, hasa katika kupambana na habari na tuhuma zinazotolewa na vyombo vingine vya ndani na nje ya nchi dhidi ya serikali. Tumezoea kuona mtu akaona leo ninacho chango cha kuandika, ni upeleke ujumbe huu kwa jamii, hata kama utakuwa unapotosha, unaongoza, atakwenda kupachika tu popote. Tena kwa heshima zilivyokuwa ndogo, anaweza kwenda kupachika mbele ya jengo la serikali yenyewe. Lakini udhibiti wa zile taarifa anazozitoa, sisi tuna majukumu hayo. Inawezekana kuwa ni taarifa za kupotosha. Vyombo vya habari siku hizi, vyombo vya habari vimekuwa vingi sana. Ukiacha vyombo vyetu vya serikali, basi vyombo vya private vimekuwa vingi sana. Na katika ushindani kama huu, ushindani wa vyombo vya habari, kila mtu ndo huamua afanye analolihisi limeelekea. Watu wanakuwa wanajisemea tu ovyo, hawajali utamaduni wetu, hawajali mila zetu. Serikali sasa ina jukumu la kuongoza.
Na katika hatua nyingine pia, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Chum alikuwa na haya ya kubainisha kabla ya kufunga uzinduzi huu rasmi wa bodi hii maalum kabisa.
Kuna habari zinatolewa na watu tu binafsi kwamba tunaonekana kwamba kama haipo hii idara ambayo inaweza ikakanusha mambo haya, pengine kuna kiongozi fulani anajitangazia hivi na chombo chetu cha habari kwamba Wizara ya Habari ndio mdomo wa serikali, inapaswa idara yake ifanye kazi ili kuonekana kwamba mambo haya hayasikiki, au wale ambao wanajishughulisha na kazi hizi tunawachukulia hatua kuona kwamba wanaheshimu sheria za nchi. Imani yangu kwamba kuanzia leo bodi hii itafanya kazi na kuona yale ambao au wale watu ambao wanajitokeza wakati mwingine kutoa habari za kulani serikali na mengineo kwamba haya hayatotokea tena, hii bodi itafanya kazi vizuri.
Na hadi kufikia hapo tukwambie tu hatuna la ziada, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Usisite kuendelea kusubscribe web page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Mimi ni Simon Charles Kisinza.